Coordination na subcoordination. Subcoordination unaipata kwa mchezaji ukikaa naye kwa muda fulani mzuri. Coordination unaipata kawaida. Kama mechi ya jana tumeona coordination. Subcoordination ndio alikuwa anataka mtu aanze kuonyesha individual positive performance haraka mno. Ile inahitaji subcoordination.
Hii attitude mashabiki tunatakiwa tuelewe kwamba mchezaji anayesajiliwa Januari ama hawa wachezaji hawa waliotoka sijui Prisons, kina Chasambi, kina nani, wanahitaji kupewa muda.
Ama afu umalizie tu kidogo tu kwamba pia unaangalia kwa mfano kwenye kipaji cha huyu mtu kama yule Chasambi na labda na Barua. Unasema nikikaa miezi 6 huyu sio wa kwangu, simpati. But mimi niko na mpango naye.
Coach akae, wachezaji wakae, wajue kabisa nikikimbia pale Jeff anajua naenda wapi. Hiyo inahitaji muda kidogo. Kwa hivyo kwa pale
Waelewa.
Ndio chemistry yenyewe.
jana ndio chemistry. Kwa pale chemistry ya kawaida wale wote wameperform. Wanaona tafuta mikimbio, unaona. Lakini watu wanachotaka ni
Kupewa nafasi, hawa ni watu ambao wanatakiwa wapewe nafasi na wavumiliwe. Kwa hivyo mashabiki, yani viongozi wamewasajili hawa wachezaji with the right intentions.
Yeah, ndio hizo wapewe muda.
Kwa hivyo nyinyi kama mashabiki ni wajibu wenu kuwavumilia. Mkiweka pressure namna hii, ndio viongozi wanasakamu kwenye hii pressure. Hawa wachezaji, mtu anacheza mechi tatu atakuwa achezi tena, and this is how we kill our own Tanzanian players.
Ushangaa anaoze, yes, anaozembe.
Kuchukua wachezaji katika dirisha dogo ambao wanahitajika kupewa
Ambaye
Athari ipo.
muda.
Athari ipo.
Ambao wanahitajika
Kupewa muda.
Taasisi kama taasisi inaweza ikaleta mchezaji katika dirisha dogo asiwe kwa ajili ya short term planning, akawa ni long term planning.
Kwamba
For instance, kwani kina Ladack wamesajiliwa kwa ajili ya nani kwa dirisha dogo, age yake, and what do you expect kwamba Ladack anakuja kutatua matatizo ya Simba? Is there muda umefika kwamba muda sasa huu tunamchukua kwa sababu ya moja mbili, yani muda wake upo. So ukizungumzia athari, zungumzia pia na positive ways kwamba huyu
Kwa hiyo athari zinaweza zikawepo.
wako ambao atasajiliwa kwa sababu ya muda husika, kama kwa dirisha dogo kuja kusaidia kutatua tatizo.
Na kama mimi nimemuelewa Kilumanga vizuri, katika hali ya kawaida muulize top coach yoyote yule, labda makocha wa timu ndogo ndogo, lakini makocha wa timu kubwa Europe, wapi, you name it, kokote pale, huwa hapendi kufanya usajili Januari unless ni usajili wa mtu ambaye anakuja kuingia moja kwa moja kwenye timu. Yani hata nikikutolea mfano Man United, Nemanja Vidic na Evra walisajiliwa Januari, iliwachukua almost miezi 3 kuingia kwenye kikosi cha kwanza. Evra kuna story yake kwenye podcast hiyo anaongelea, anakwambia Babu Ferguson alimtoa kwenye mechi ya reserve, yani half time kamtoa kwenye mechi ya reserve. Watu wanacheka ni hey, huyu si Monaco tunamuona huyu kwenye mechi ya reserve katolewa half time. Lakini baada ya muda, baada ya kuclick kuzoea, na huyo ni Patrice Evra ambaye United imemsajili, anatoka Monaco. Sio kwamba so
Kwamba imecheza Champions League.
kwa hivyo hii attitude mashabiki tunatakiwa tuelewe kwamba mchezaji anayesajiliwa Januari ama hawa wachezaji hawa waliotoka sijui Prisons, kina Chasambi, kina nani, wanahitaji kupewa muda.
Umeelewa ya dhidi ya Porto. Ama afu umalizie tu kidogo tu kwamba pia unaangalia kwa mfano kwenye kipaji cha huyu mtu kama yule Chasambi na labda na Barua. Unasema nikikaa miezi 6 huyu sio wa kwangu, simpati. But mimi niko na mpango naye. Nachukua.
Nafikiri kulikuwa kuna ziada pengine hujaisema vizuri. Unajua kuna coordination na subcoordination. Subcoordination unaipata kwa mchezaji ukikaa naye kwa muda fulani mzuri. Coordination unaipata kawaida. Kama mechi ya jana tumeona coordination. Subcoordination ndio alikuwa anataka mtu aanze kuonyesha individual positive performance haraka mno. Ile inahitaji subcoordination. Coach akae, wachezaji wakae, wajue kabisa nikikimbia pale Jeff anajua naenda wapi. Hiyo inahitaji muda kidogo. Kwa hivyo kwa pale
Waelewa.
Ndio chemistry yenyewe.
jana ndio chemistry. Kwa pale chemistry ya kawaida wale wote wameperform. Wanaona tafuta mikimbio, unaona. Lakini watu wanachotaka ni ile sasa subcoordination. Kwamba mtu sasa kaingia, kuna kitu binafsi tunakiona na kwa faida ya timu tunakiona.
Yaani wanataka ile ile siku ya kwanza wanapata nafasi.
Ile ile.
Mara nyingi huwa tunaona kwenye mechi za level hii, sawa, kwenye ligi zingine huko, hapa ndo mahali unategemea kuona wachezaji wale vijana wale wa reserve. Unawaona wako 7 au 8 au 9.
Wanasema hutumii identical lineup.
Nadhani tuliwahi kushuhudia hii maestro, nakumbuka kuna kombe fulani ambalo labda jina la mdhamini hatupaswi kulitaja hapa, maana watu wa marketing wanaweza wakaleta invoice. Simba walitwaa lile kombe kwenye semifinal wakampiga Azam na finali wakampiga Mtibwa. Kocha alikuwa Selemani Matola.
Na vijana
Entire squad ya ile Simba, Jonas Mkude bwana mdogo wakati huo, Frank Sekule, Isiaka Hassan, kulikuwa na William Lucian, huyu Ndemla, yani vijana.
Kude. Isiaka Hassan.
Umeelewa?
Vijana wangu wote wale kwa.
Na vijana.
Vijana wadogo. Lakini ukiangalia Kikosi chetu jana hiki
Yani kimetumia
Kamili Gado.
na hii tuna kwenye nani, kwenye literature unajua kuna kitu kinaitwa microcosm.
family gani
Pale unapoandika kazi yako ya sanaa ukatumia mfano mdogo kumaanisha mfano mkubwa, yani unatumia kama a village example kumaanisha mfano wa dunia nzima, umeelewa?
kwenda kwenye mfano mkubwa, wanasema deductive reasoning.
Haya ndo matatizo ya mpira wetu kwamba unaona hapa Simba kapanga kikosi labda kuna under 20 mmoja, umeelewa?
Moja.
Mimi nita ku preempt baadaye kidogo.
Kwa inakuonyesha jinsi ambavyo timu zetu kubwa they are not development oriented, kwa sababu walikuwa wanacheza na timu ya ligi daraja la tatu.
Kwenye hilo hilo
And of course ni haki yenu kuchezesha whatever lineup mnayotaka. Hakuna mtu ambaye, hakuna sheria kwamba hiki anachokisema Jeff ni lazima, lakini sasa under 20 hawa lini watacheza mechi competitive kama
Hakuna kuwapangia.
Mimi
tunaogopa hata 10?
Kila mmoja
yeah.
Maana mtu
anaangalia ili kombe, lakini Jeff, yani kila mmoja anataka
Na pengine
sasa wanacheza lini hawa
kufika finali.
Samahani kwanza.
vijana? Simba sio mara ya kwanza wamefanya usajili wa namna hii. Charles Liamfi alikwenda pale. Sawa. Kuna yule alikuwa top scorer pamoja na Msuva katika msimu mmoja, nani anaitwa Abdurrahmani Sambodi. Alisajiliwa Simba. Umeelewa? Wachezaji wa namna hiyo waliwahi kusajiliwa. Unakuta anacheza mechi ya kwanza, acheze vizuri, watu wanazungumza
Juzi hapa Kiombo.
Habib Kiombo, ambacho najaribu kuzungumza dhidi yake ni hii tabia kwamba tusiwe mashabiki ambao sawa, shabiki ategemei kujua mpira, lakini huwezi kuona kiwango cha mtu katika mechi moja. Hilo ni moja. Lakini pili, to be fair kwa hawa vijana wetu wa Kitanzania hawa, viwango vyao nadhani tumeviona kwenye hizo timu walizotoka. So utakuwa ni mtu ambaye hujui mpira kama ukifanya judgment kwamba huyu mtu kaja Simba hajui. The issue ni kupewa nafasi.
Eti huyu barua hawezi kabisa yani.
Sawa. The issue ni kupewa nafasi. Hawa ni watu ambao wanatakiwa wapewe nafasi na wavumiliwe. Kwa hivyo mashabiki, yani viongozi wamewasajili hawa wachezaji with the right intentions.
Yeah, ndio hizo wapewe muda.
Kwa hivyo nyinyi kama mashabiki ni wajibu wenu kuwavumilia. Mkiweka pressure namna hii, ndio viongozi wanasuccumb kwenye hii pressure. Hawa wachezaji, mtu anacheza mechi tatu atakuwa achezi tena, and this is how we kill our own Tanzanian players kwa namna hii.
Ushangana anaozea, yes, anaozea benchini.
Alafu tukienda kwenye AFCON, sisi ndo tunaanza kujifananisha na watu ambao wametuzidi, South Africa, si Namibia. Maanake Namibia ina wachezaji wanacheza NFD. NFD ina wachezaji wanaokuwa developed way better kuliko wachezaji wanaokuwa developed kwenye timu zetu kubwa hapa. Kwa hivyo hawa wachezaji wakipata nafasi kama hizi, tuwavumilie sisi mashabiki, kwa sababu pressure yetu kwa viongozi ndio itasababisha waende wakawasajili wachezaji wa kawaida sana wa kigeni ambao ndio wanawanyima wachezaji wetu nafasi.
Team.
Moja kwenye mchezo wa Ivory Coast na Senegal ili trend sana.
Ndio.
Kuna anko mmoja yule ana uchebe una mvi hivi, alafu amepiga kapelo yake ile.
Hivi ile ni mvi au amepaka bleach?
Limepigwa ina au na kuna bleach limepigwa ina.
Yule mtu mzima yule. Mtu mzima. Umri yule.
Sawa.
Sasa
Lakini mvi sio umri pia.
Of course, yes.
mara nyingi ni umri, mara nyingi ni umri.
Kuna nyingine za kurithi.
Umri,
Yeah, of course.
Yes, kuna za kurithi.
unajua umri.
Hiyo sasa sio kitu cha kawaida. Lakini ambavyo ni kawaida tumezoea kwamba umri ukisogea mvi.
Ni umri, mvi umri.
Sawa. Sasa amefanyaje?
Sasa yule kamanda bwana, kumbe pale alikuwa katika mchakato wa kuomba namba.
Kamanda mwenzio. Ese.
Alafu ana familia.
Ndio.
Yani yeye ndoa yake, ndugu yangu, sio kama yako Kilumanga. Ndoa yake yani tunazungumzia miongo kadhaa.
Uko nyuma siku
Sio siku. Umeelewa? Sasa Wizara ya Mambo ya Ndani, Wizara ya Binafsi ya Mambo ya Ndani imezua gumzo kidogo.
Ndio.
Kwa hiyo yule bwana imebidi atafute waandishi wa habari awaarifu kwamba anaomba radhi kwa ile picha iliyo trendi na lile tukio.
Kwa kitendo kile ilionekana.
Anasema yeye mzuka tulimpanda kushangilia, akajikuta amemtamkia tu yule dada ambaye hata hivyo hamjui, akajikuta kamtamkia tu kwamba anaomba namba yake ya
hamjui.
Sio kujikuta anamtamkia.
simu.
Kwa mfano ndo angetoa hiyo namba kweli.
Ingekuwa
Angekuja angerudi hapa kuongea.
Kwanza wewe usifike mbali, wewe unajuaje kama hakutoa?
au kutoa
Au huenda ametoa, anaomba radhi lakini
Kwa hiyo amejikosa.
Maana wewe si uliona yule dada anaonekana yani alikuwa overwhelmed kabisa, akafanya hivi kwamba bwana fresh, nimekuelewa.
usikute mawasiliano yanaendelea. Mambo mazuri.
Kwa hiyo yule kamanda kaomba radhi kwa familia yake kwa aibu aliyosababisha, akasema ni mzuka tu wa uwanjani ambao ulimzidi, akajikuta amefanya kitu ambacho yeye mwenyewe hakutarajia.
Na wakiwa hawataki ndio huwa wanasema. Lakini wakiwa wanataka hawasemi.
Ila mimi hii haijaniingia akilini. Yaani wewe unajua kuna vitu vingi unaweza ukafanya bila kujijua.
unaona
Unaweza kumsukuma mtu, unaweza kwa mfano marehemu Sir Bobby Charlton alikuwa anaelezea Kilichotokea kwenye fainali ile ya 99 ya UEFA kwamba kulikuwa kuna officials wa FIFA na UEFA mbele yake, baada ya Ole kufunga bao la ushindi, yani alijikuta akawakanyaga kanyaga akawapandia wale, baadaye ikabidi aombe radhi kwamba jamani, samahanini jamani, ilikuwa hiyo inaeleweka.
Ilikuwa mzuka ule, mzuka inaeleweka vibe.
Unakumbuka Tunu, kuna interview moja ligi ya South Africa, kuna jamaa mmoja yule alikuwa anacheza nadhani ni Free State Stars, mshambuliaji wa Ghana yule.
Ndio.
Yeye alisema ile "I want to thank my wife and my girlfriend."
Yani kazichanganya pamoja.
Unakumbuka ile unaweza ukaelewa kwamba pale yule kamanda pale katika interview alipagawa, lakini wewe unaangalia mechi uwanjani, timu inashinda, alafu eti kushinda kule wewe mzuka unapanda unaomba namba ya simu.
Alipagawa.
Sasa kwa mfano mimi cha kwanza tu nilivyosikia hii story, maana mwanzoni nilidhani ni utani, lakini baada ya kuona waandishi wengi wakubwa Ivory Coast kule Ghana wapi wameibeba, nikafuatilia nikagundua kwa kweli yule bwana aliwasambazia waandishi habari kwamba anaomba radhi.
Wameibeba
Sasa mimi nikajiuliza, suppose yule shabiki wa pembeni hapa angekuwa wa jinsia sawa na yeye, angefanyaje?
na yeye.
Ingekuwaje?